Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo. Katika video hii, tutakuelekeza jinsi ya kufanya matengenezo ya gaming kwa ufanisi. Kwanza, ni muhimu kufahamu kwamba matengenezo ya kawaida yanaweza kuimarisha utendaji wa kompyuta yako na kuongeza muda wa matumizi. Hatua ya kwanza ni kufanya uchunguzi wa bure wa kompyuta yako. Hapa tunaweza kuangalia mambo kama vile mfumo wa kupoeza, uwezo wa RAM na disk drive. Ikiwa unahitaji huduma ya kuchukua nyumbani, hakikisha unachagua mtaalamu anayejulikana na mwenye uzoefu. Baada ya uchunguzi, tunapendekeza kuanza na mfumo wa kupoeza. Ondoa vumbi kwenye ventilators na heatsinks. Hii itasaidia katika kudumisha joto la kawaida na kuzuia overheating. Ikiwa unakutana na tatizo la joto, fikiria kubadilisha mafuta ya kupoeza. Pili, angalia RAM yako. Ikiwa kompyuta yako inakosa kasi, kuongeza RAM inaweza kuwa suluhisho bora. Hakikisha unatumia RAM inayofaa kwa mfano wako wa gaming. Tatu, angalia disk drive yako. Disk drive iliyojaa inaweza kuathiri utendaji. Fanya uhakiki wa diski na uondoe programu zisizohitajika. Kama unavyofanya matengenezo haya, ni muhimu pia kuangalia mfumo wa uendeshaji. Sasisha madereva na mfumo wa uendeshaji mara kwa mara ili kuhakikisha unapata maboresho ya usalama na utendaji. Ikiwa unakutana na matatizo makubwa kama vile kompyuta isiyoanzishwa, ni bora kutafuta msaada wa kitaalamu. Ukarabati wa gaming unaweza kugharimu kati ya $50 hadi $200 kulingana na tatizo. Hakikisha unapata makadirio kabla ya kuanza ukarabati. Mwisho, kumbuka kwamba matengenezo ya kawaida ni ufunguo wa kuimarisha utendaji wa kompyuta yako. Usisahau kuangalia mara kwa mara na kufanya matengenezo haya ili kufurahia michezo yako bila matatizo. Tunatumai mwongo huu utawasaidia wapenzi wa gaming nchini Kenya na mikoa ya jirani. Asante kwa kutazama. Je, kifaa chako kinahitaji kutengenezwa? Tunatoa uchunguzi wa bure. Bila simu au safari, tunachukua kutoka mlangoni mwako na kurudisha. Kabla ya ukarabati, tunatuma bei na tunaendelea tu baada ya idhini yako. Rahisi, wazi na kitaalamu. Kiungo kiko kwenye maelezo.